Kata ya Makiidi ilipokea kwa furaha kubwa kiasi cha shilingi milioni 20 za ujenzi wa chumba kimoja cha darasa. Baada ya majadiliano na makubaliano yaliyofanyika, shule ilipokea tena kiasi cha shilingi milioni 40 ambazo ziliwekwa kwenye akaunti ya shule ya sekondari Motamburu baada ya kubaini kuwa hawana eneo la kujenga vyumba viwili vya madarasa na hawana uhitaji kama ilivyo hapa shule ya sekondari Mkuu. Kamati za ujenzi. Baada ya kikao kilichoitishwa na mkuu wa wilaya na timu yake, shughuli ya ujenzi ilianza rasmi tarehe 14, tarehe 13 mwezi wa 10, ambapo kazi ilikamilika rasmi tarehe 3 mwezi wa 12 2022. Hata hivyo, kamati zote shuleni zimetekeleza wajibu wake na kufuata taratibu zote. Mafundi na wazabuni wa mradi huu. Baada ya kamati ya shule kukaa, wafuatao walipitishwa kufanya kazi hii kwa maeneo mbalimbali. Shughuli, kazi na gharama au kiasi cha fedha kilichotumika. Ununuzi wa saruji mifuko 300 uligharimu shilingi milioni 4,690,500. Ununuzi wa bati uligharimu shilingi milioni 5,344,993 elfu na senti 20. Fundi mkuu alilipwa kiasi cha shilingi milioni 7 na laki 5. Wazabuni wafuatao walifanya kazi, wazabuni watatu, mmoja alilipwa shilingi milioni 7,802,500. Mzabuni wa pili alilipwa shilingi milioni 5,670,000. Mzabuni wa tatu alilipwa shilingi milioni 6,168,000. Fundi wa viti na meza alilipwa shilingi 900,450,000. Fundi wa frame za milango alilipwa shilingi 720,000. Kuandaa eneo la ujenzi kama linavyoonekana kabla ya ujenzi ilipwa shilingi 420,000. Mzabuni mwingine alilipwa shilingi milioni 6,376,300. Mzabuni mwingine alilipwa shilingi milioni 319,500. Fundi wa vioo vya madarasa alilipwa shilingi milioni 2,838,206 na senti 80. Jumla kuu ya fedha hii ni milioni 60 iliyotumika. Kwa kifupi, gharama za wazabuni, mafundi na kuandaa eneo la ujenzi ni kama ifuatavyo. Mafundi wote walitumia shilingi milioni 21,208,600 na senti 80. Wazabuni wote walitumia shilingi milioni 38,371,793 na senti 20. Kusafisha eneo la ujenzi 420,000, ambapo inaleta jumla ya shilingi milioni 60. Nguvu za wananchi. Tunapongeza pia wananchi wa kijiji cha Maharo pamoja na uongozi wote kwa ujumla kuanzia diwani kwa kazi nzuri walioifanya ya kuchimba, kubeba kifusi, kubeba mawe, kukoroga zege na kumwagilia jengo. Hata hivyo, thamani ya fedha ambayo ingetumika kwa kazi zote za nguvu ya jamii ni kiasi cha shilingi milioni 5. Hatua ya jengo. Vyumba vitatu vya madarasa vimekamilika rasmi tarehe 3 mwezi wa 12 2022 na kila chumba kina viti na meza 50 na taa 4. Fedha iliyotumika hadi sasa. Fedha iliyotumika hadi sasa ni kiasi cha shilingi milioni 60 na zote zimetumika ipasavyo kama ilivyoainishwa kwa matumizi. Shukrani. Kwa heshima na taadhima, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio chetu na kutupatia vyumba vitatu vya madarasa ambavyo vitawezesha kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Pamoja na shukrani hizi, tunaomba tena tupatiwe idadi ya vyumba vinne ili kutosheleza hitaji la vyumba vya madarasa kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo shuleni. Kwa heshima na taadhima, tunaomba ukague na hatimaye utufungulie ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa vyenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 60. Naomba kuwasilisha.
Ndugu zangu Wanarombo, mimi sitaki niseme maneno mengi. Mmesema mnamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi nataka niwahakikishie nitafikisha salamu zenu Wanarombo, jinsi mlivyoridhika na Mheshimiwa Rais anavyowafanyia Watanzania kazi, anavyowapenda Watanzania na hasa wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini hasa hasa wananchi wa wilaya ya Rombo. Kwa hiyo nitafikisha salamu zenu kwamba mnatoa shukurani nyingi kwake kwa jinsi alivyoamua kufanya hapa. Miaka yote mingine ya nyuma Nyie wenyewe ni mashahidi, kama wako wazazi hapa. Ilikuwa ikifika mwezi wa 11, mwezi wa 12 ni mshike mshike. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, wa kitongoji ni hodi kila nyumba. Kweli si kweli? Wakija na daftari lao, umekuja kufanya mchango bwana, mchango wa madarasa. Huna mchango, wanachokikuta saizi yao au halali yao. Wakikuta kuku, wakikuta chupa ya chai, wakikuta sufuria, wakikuta dishi. Jamani, mimi sina chochote, sina. Huna hata mkungu wa ndizi. Wanaingia shambani, wanakata mkungu wa ndizi, wanaondoka. Sasa Mheshimiwa Rais akasema hapana. Tangu ameingia madarakani, uongozi wake wa awamu ya 6, Mheshimiwa Rais kwenye elimu ametoa fedha nyingi sana, na nyinyi ni mashahidi, kuanzia fedha zile za Uviko na mpaka hela hii sasa za tozo ambazo zinakuja kujenga madarasa. Kanali Mahiga na wenzako nawapongeza sana. Madarasa ni mazuri, yanapendeza, yana umeme, yana madawati ya kutosha. Tena nyie mmepiga hatua kubwa. Wenzenu wameweka madawati 40 40, nyie mmeweka 50 50.